SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Naam, mtazamaji wa SHALBA TV, bado tuko mtaani na kipindi cha elimu mtaani. Nimewakuta hapa brother pamoja na mzee wangu, naweza nikasema hivyo, wanacheza bawa hapa na linaenda barabara kabisa, na tutajua mshindi ni nani hapa. Bwana vipi?
Fresh fresh.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Angalia bwana, sijaka kupiga chenga.
Ah, huyu hawezi huyu.
Hawezi?
Huyu mwanafunzi wangu.
Au sio?
Eh, huyu mwanafunzi.
Tuko na kipindi cha elimu mtaani. Leo hii tunaangazia swala moja la unajua nini kuhusiana na siku ya mwisho au siku ya malipo.
Da, kwa kifupi bwana, siku ya mwisho, siku ya malipo. Siku hiyo kwa mtu kujua inakuwa ni ngumu, ila sisi binadamu huwa tunajiandalia mazingira mazuri ili tufikie siku ya mwisho. Itakapofika siku ya mwisho, ili una akaunti yako ya mema ambayo umeandaa baada ya kufika siku ya mwisho.
Kwa siku ya mwisho ipo.
Siku ya mwisho ndiyo ipo na imeandikwa kwenye vitabu vyote. Itakapofika siku ya mwisho watu tutajua sasa hukumu zetu zitakuwaje kwa yale mambo ambayo tumeyatenda hapa duniani.
Na huko kutakuwa kuna nini zaidi?
Kwa kifupi siku ya mwisho, kwa sababu imani ziko tofauti tofauti. Kuna wengine wanakuambia kuna makazi ya milele, kuna wengine wanakuambia hivi, lakini sisi tunajua kwa sisi Waislamu siku ya mwisho kwa wale watu ambao watakaobahatika kuingia peponi watakutana na vile ambavyo vimeandaliwa, Mungu alivyoviandaa, basi watakutana navyo kule watakapoingia katika pepo.
Wanakuingia katika moto, watu wote wanaenda ujue. Siku za mwisho zinahusu wote, wa motoni na peponi.
Motoni
Na moto wao tu, na moto wao utakuwepo.
Siku ya mwisho ipo.
Siku ya mwisho ipo, ni siku ambayo watu wote watakuwa kama wamefufuliwa vile upya. Katika kufufuliwa kwao, kila mmoja atapewa kile kitu ambacho amekitenda, kile kitu ambacho amekifanya na mizani yake na haki atakayopewa kwa matokeo ya matendo yake, na vile vile atapata sehemu inayostahili kutokana na matendo. Wa motoni watakwenda kwenye moto wao, wa kwenye pepo watakwenda kwenye pepo yao.
Nini zaidi ambacho kitakuwa kinajiri huko siku hiyo?
Siku hiyo kwa kweli kinachojiri mimi sijajua nini zaidi, elimu nacho sina kwa kweli. Zaidi ya kujua kama kutakuwa na mizani pale, unapima mema yako kulinganisha na maovu yako, ndio hicho nachokuwa na uhakika nacho.
Brother, hapo tukimalizia ili niwache mmalizie.
Kwa kumalizia mjomba, kwa sisi binadamu ambao tupo katika hii mgongo wa ardhi, sawa, inabidi tujiandalie mazingira mazuri huko tuendapo, kwa sababu hakuna mtu anayejua atakufa lini. Cha msingi sasa ni wewe kujiandaa hapa duniani kabla hujafanya, kabla hujafa, kwa sababu utakapokufa hujui kule utakapoenda kuna nini. Ndio maana naambiwa hapa duniani tunapita, yaani ndio shamba la kuvuna mema, ili utakapoenda huko mbele ujue nini utakacho kuwa umekiandaa, kwa sababu utakapofika siku ya mwisho utapewa kitabu chako mwenyewe ili usome yale ambayo uliyafanya hapa duniani. Kwa sababu huko duniani sisi tumekuja kufanya, tumekuja kutafuta. Baada ya mwisho wa siku sasa kule ndo kuna account, ndo utajua bani katika yale niliyotenda hapa duniani ndo nitakutana nayo kule. Kama ulitenda maovu utaenda kukutana nayo kule. Kama ulitenda mema hapa duniani utaenda kukutana nayo kule.
Tumekutana na challenge ya mtu mmoja au watu wawili wakisema hakuna siku ya malipo wala hakuna siku ya mwisho. Wewe unalionaje?
Au wanazungumza hivyo ni watu ambao wanakuwa wana elimu au hawajasoma kabisa, kwa sababu mtu aliyosoma au ana dini, tunasema ana dini sawa, au ana hofu ya Mungu. Kwa sababu mtu ili ujue kama una siku ya mwisho, unatakiwa uangalie ni mambo mangapi yapo duniani. Kuna vipofu, kuna vilema, wale hawajatakiwa kuwa vile. Hiyo yote ni mipango ya Mungu. Leo vinatokea viumbe vya ajabu, yote ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili timamu, ukija ukiangalia mifano kama ile, unajua kweli mpaka mimi nafikia hapa, kweli siku ya mwisho ipo.
Asante sana.
Asante sana.
Endeleeni bwana. Mtazamaji wa SHALBA TV, bado angali tuko na kipindi cha elimu mtaani na niko hapa nimekutana na wataalamu wenyewe wa mchezo wa draft, au sio bwana? Wewe vipi, uko sawa?
Unapozungumzia draft mzee, watu na wadau wa draft wenyewe ndo sisi.
Au sio?
Yani hakuna wataalamu wa lidude zaidi hapa, kwa sababu hapa umekuja panaitwa Manyanya Draft Game College. Hii ni college.
Ha?
Hii ni college
ya draft. Watu waje wasome.
Hakuna bingwa wote Tanzania ambaye hajakatiza hapa.
Eh?
Haiwezekani.
Haya, wana mtazamaji wa SHALBA OnlineTV, hebu ngoja tupate mawili matatu. Ala, unaonekana. Alafu tutakuja kuendelea. Bwana vipi?
Mzuri mzuri.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Hassan Chaula.
Naam.
Hassan Chaula au Master Chaula.
Hassan Chaula au Master?
Master Chaula.
Master wa draft au sio? Bwana vishamfunga ngapi?
Hapana, tunafanya mazoezi tu bwana, kwa hiyo haina haja.
Changamshana au sio? Kwema lakini.
Kwema.
Vipi mchezo unaendaje?
Mchezo fresh. Hapa tupo katika klabu yetu kubwa kabisa ambayo ya kisima kwa sasa ni kisima cha mabao Tanzania.
Au sio?
Manyanya.
Yaani hakuna anayekuja hapa akachomoka.
Yani sehemu, yani mchezaji fundi yoyote lazima apajue hapa. Isipokuwa Master Chaula naye ana kanuni yake kwamba mtu yoyote anayejua ili draft lazima amjue Master Chaula. Kama amjui Chaula basi na draft ajue.
Huyu hajui.
Ukienda sehemu ukimuuliza Chaula unamjua, asimjui basi wewe sio mtu wa draft.
Bwana Master, kupitia kipindi cha Elimu Mitaani tunaomba tufahamu kitu kimoja kutoka kwako na hata baadhi ya walioko hapa, kando na masuala ya draft. Unafahamu nini kuhusiana na siku ya mwisho?
Siku ya mwisho mimi ninafahamu si kuna hukumu. Siku ya mwisho ya Mwenyezi Mungu kuna hukumu. Hawa waende huko, hawa waende huko. Ndio ninavyofahamu mimi.
Na ipo hiyo siku ama ni story tu ambazo waga tunaambiwa?
Siku ya mwisho ipo kwa imani yangu mimi ya Kiislamu, siku ya mwisho ipo, isipokuwa hatukujulishwa kama siku ya mwisho itakuwa lini wala tarehe ngapi, ila ipo, isipokuwa tumepewa dalili zake, ndo tulizosomeshwa sisi dalili zake.
Kama zipi hizo dalili? Dalili kama zipi?
Dalili ndo kama hivi, vurugu vurugu mitaani, dada zetu wanatembea sivyo ndivyo. Basi ndo dalili, miongoni mwa dalili ndo kama hizo.
Kwa kama hiyo siku utakuwa kuna shughuli gani zaidi hiyo siku?
Siku hiyo siku si ya mizani, yale ambayo ulikuwa unaambiwa uyafanye ni halali yako wewe kuyafanya, basi utaingia katika adhabu, na yale ambayo ulikuwa unaambiwa usiyafanye na wewe usiyafanye alafu wewe ukuyafanya, yani kwamba umetii, ndo unaingia mahala pazuri.
Bwana mtazamaji, huyo ndo master hapa ambaye anajua draft afa mjui master. Master nani vile?
Master Chaula.
Master Chaula. Basi wewe utakuwa hujui draft au sio? Basi endelea bwana master. Sije nikakuchelewesha sana bwana. Vipi?
Basi fresh ndugu yangu.
Shwari kabisa.
Safi.
Wewe unajua nini kuhusiana na siku ya mwisho?
Siku ya mwisho, kuna siku ya mwisho inaweza katafsiriwa kwa namna mbili, mimi kwa uelewa wangu mdogo.
Namna ngapi?
Siku namna mbili.
Mbili.
Siku ya mwisho kwa maana ya kwamba siku yako ya mwisho wewe kama wewe mwanadamu kuishi hapa duniani, na kuna siku ya mwisho kwa maana ya kwamba ndio utakuwa tunasema basi mwisho wa dunia.
Mwisho wa dunia. Na mwisho wa dunia huko kutakuwa kuna mambo gani, mambo mazaga mazaga gani ambayo unayafahamu wewe?
Kwa kweli kwa mimi uelewa wangu mdogo, siku ya mwisho kutakuwa na mambo gani? Kwa mimi navyo, yani sina uelewa huo, lakini ninachojua tu kwamba itakuwa ndo siku ya hukumu, watu watahukumiwa, na ndio itakuwa ndo mwisho wa maisha haya hapa katika tunavyoishi hapa, wote kwa ujumla wetu. Sasa kama itakuwa ni kiama kitakuja kwa namna gani, atajua yeye mwenyewe atakapokileta, lakini mimi naamini maisha haya tunayoishi hapa yatakuwa ndio hayo maisha, na kuna wale wengine ambao watakuwa wamekufa, sio sema ile natural death kwamba amekufa tu, na kuna wengine watakutwa bado wapo kwenye safari hii kama hivi, na ndio itakuwa ndio mwisho nao wa kuishi maisha.
Wewe unaamini kabisa hiyo siku ipo?
Mimi kama mimi naamini siku hiyo ipo. Kwa sababu sisi unajua tunaishi kutokana na maandiko. Sasa kutokana na maandiko na vitabu mbalimbali vinavyotufundisha ni kwamba siku hiyo itakuwepo.
Sasa ni lini? Shehe msamiati huo.
Hiyo ni jambo lingine kabisa ambalo hakuna anayejua.
Manake hizi dalili tunasema dalili zimeanza muda. Zimeanza muda. Sasa kuna wengine wanakuambia ndo mwisho huo, ndo mwisho huo, ndo mwisho. Kuna kipindi kile unakumbuka nani? Nani mwaka 2000 ulivyokuwa unatimia. Basi watu wakasema bwana huu ndo mwisho huu. Wengine walifia kwenye kanisa wakachomwa moto kabisa shehe wangu. Unakumbuka kule UG kule. Sasa lini? Sasa hivi miaka 20 ishapita. Watoto wanazaliwa, watu wanaenda, maisha yanazoea tena, dunia inazidi kujaa. Sasa yeye ndo anayejua.
Anayejua.
Mimi na wewe kidogo.
Hatujui.
Lakini kwa imani tunaamini kwamba ipo.
Ipo. Tukiwa tunamalizia, ni kipi kingine unachokijua kuhusiana na hiyo siku?
Kwa kweli sina ufahamu mkubwa sana.
Kuna wale wanaosema labda kutakuwa kuna wale ambao wataenda mahala pazuri, kuna watoto wazuri kule, vipi hiyo ni ya kweli?
Sasa ndio nilichokuwa nasema sasa mimi. Sasa ile ndio nasema siku ya hukumu. Unajua kwenye hukumu sasa ndo kunakuwa kuna mambo, yani pale kwenye hukumu kunakuwa kuna mambo tofauti tofauti. Sasa kwamba kuna hawa watakaoenda huku na hawa watakaoenda huku. Kama wanavyowengine wanasema siku ya mzani kwamba
Mzani utasemaje? Mazuri au kuna mabaya?
utasemaje? Na uzuri shehe, hata kama hauna imani na nini, lakini kama wewe ulikuja hapa duniani, unaamini kuna sehemu ulitoka.
Au sio? Kama ulikuja duniani basi kuna sehemu
Kuna sehemu ulitoka. Sababu mwanadamu huyu huyu ukimuuliza swali fupi sana, hivi wewe miaka 100 iliyopita ulikuwa wapi?
sikuwepo ndugu, na wala sijui nilikuwa wapi.
Na miaka 100 iliyokuja utakuwa wapi?
Hata sijui nitakuwa wapi
Sasa kama swali dogo hilo tu huwezi kulijibu, na sasa hivi tunasema tuko mwaka 2000. Miaka 100 unajua kwenye 2000 si mingi sana Sasa kama hiyo swali dogo tu miaka 100 hujui ulikuwa wapi, basi kuna kila sababu ya wewe kuamini kwamba kuna siku ya mwisho.
kabisa. Kuna siku ya mwisho. Asante sana bwana. Unaitwa nani unasema?
Mimi bwana naitwa Didas.
Didas. Au sio? Tukijiweni hapa, au sio?
Ndio.
Basi poa brother.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.